Online TV.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Dennis Mchunguzi na ni rafiki wa marehemu Bernard Camillus Membe, na leo tuko nyumbani kwake hapa. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Membe, Bernard Camillus Membe hatuko naye tena, na kwa hiyo ni msiba mkubwa sana kwa mtu ambaye amekuwa ni ndugu yetu na rafiki yetu kwa muda mrefu sana. Mimi nimemfahamu Mheshimiwa Bernard Camillus Membe kwa miaka mingi tokea mwaka 1982 akiwa mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mimi nikiwa mwanafunzi kule katika Chuo Kikuu cha IDM Mzumbe, tulipoombwa na Chama cha Mapinduzi wakati ule kuunda kitu kinaitwa Muungano wa Wanafunzi Tanzania wa Vyuo Vikuu, kwa jina lingine MUWATA, ambayo baadaye sasa tuna serikali za wanafunzi zile, na uko muungano fulani wa wanafunzi wa sasa wa vyuo vikuu. Na kwa hiyo mimi na yeye na wenzetu akiwemo akina Mheshimiwa Mujuni Katalaia, Mheshimiwa Mugisha Kamugisha na wengine tuliwakilisha vyuo vyetu kwa ajili ya kuunda kitu kinachoitwa Muungano wa Wanafunzi Tanzania, MUWATA. Pale ndio nilipomfahamu Mheshimiwa Bernard Camillus Membe. Kwa hiyo nimemfahamu toka mwaka 1982 na nimekuwa naye katika maisha kwa muda mrefu sana. Mathalan nilipotaka kufanya utafiti wa masuala ya Civic Society mwaka 1991, Mheshimiwa Bernard Camillus Membe alinishauri nifanye katika chuo kikuu cha Johns Hopkins kilichoko Baltimore nchini Marekani, ambako yeye alisoma pia Washington, chuo kikuu cha Johns Hopkins aliposoma masuala ya shahada ya uzamili katika masuala ya diplomasia na uhusiano wa kimataifa. Mimi alinishauri niende, na kweli mwaka 92 nilikuwa Johns Hopkins University Marekani kwa ushauri wake, na baada ya pale nilikuwa na mawasiliano naye makubwa sana akiwa kansela katika ubalozi wetu Canada, na akiwa na Mheshimiwa Balozi Fadhili Mbaga wakati ule na baadaye alipomaliza Canada akarudi kuwa mbunge wa Mtama na akateuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi na baadaye kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa. Na mwaka 2015 kama tunavyokumbuka, alikuwa katika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wale tano bora kama unakumbuka vizuri, na tulikuwa tukizungumza naye tukishauriana naye wakati ule. Na baada ya pale mwaka 2020 pia aligombea kabisa kama urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kura hazikutosha. Na hata alipokuwa ameondoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, nilikuwa karibu naye tukipeana ushauri wa hapa na pale. Na siku alipoamua kurudi, aliporudi Chama cha Mapinduzi, siku ya tarehe 29 Mei mwaka 2022, Chama cha Mapinduzi kilipomkabidhi upya kadi yake ya Chama cha Mapinduzi aliyokabidhiwa na katibu wa itikadi na uenezi wakati ule Mheshimiwa Shaka Amodu Shaka. Mimi alinikaribisha Rondo kijijini kule nyumbani ambako nilikwisha fika sana, ni nyumbani kwangu pale, na wengine akina Chifu Wanzagi Nyerere na Chifu Karumna na wengine tulikuwepo Rondo, na Mheshimiwa Nape Nnauye mbunge wa Mtama na Mheshimiwa Shaka Amodu Shaka, tukimuunga mkono na kumjoin rafiki yetu kwamba anarejea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimekuwa naye, na kwa mwaka huu mara ya mwisho nilipata bahati ya kuwa naye katika hoteli ya Palm Beach mwezi wa pili na msaidizi wake Jerome. Tulipata chakula cha mchana. Mara nyingi alipendelea sana Mheshimiwa Membe tuwe tunapata naye chakula cha mchana, na nimekuwa na dina na lunch nyingi naye katika maisha yangu, ndani ya nchi na nje ya nchi. Mara nyingi atakwambia can we go for lunch, can we go for dinner, na tulikuwa na lunch na dina nyingi na Mheshimiwa Bernard. Kwa hiyo nimempoteza rafiki. Mimi ni rafiki wa familia na humu ndani ya familia pia unaweza ukakuta yuko mtoto wa kwake anaitwa Dennis, jina kama la kwangu, na lile sio kwamba ni bai tu limekuja, ni jina ambalo lilikuja baada ya kuwa na mimi na mahusiano makubwa sana na Mheshimiwa Bernard Camillus Membe. Kwa hiyo kwangu mimi ni msiba mkubwa kama ilivyo kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jumuiya ya kimataifa. Tumempoteza icon kwa diplomasia na maendeleo ya kimataifa, na tunawapa pole familia, Mama Dorcas na ndugu wote kule Rondo na watoto, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Ailaze roho ya marehemu Bernard Camillus Membe pahala pema peponi. Amina.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.